Siku ya leo tarehe 16 Mei tumeshuhudia roboti EUNICE akizinduliwa pale bungeni Dodoma, na alikuwa akikaribisha waheshimiwa wabunge. Sawa, hilo roboti limetengenezwa Tanzania, lakini Tanzania imeshirikiana na watu wa South Africa. Lakini system zile za kikompyuta zote zimetengenezwa hapa hapa Tanzania na wataalamu hapa hapa Tanzania. Hii ni hatua kubwa sana, ndo tunaanza na sisi safari yetu kwenye teknolojia. Ni roboti ni la kike, ni mweupe roboti, kama sio mzungu ni mweupe, ila kama mzungu mzungu hivi, kwa sababu hata Kiswahili anachokiongea ni kama cha yule mtu ambaye mzungu ambaye kajifunza Kiswahili anavyokiongea, unaona kabisa hii sauti hii ni kama mzungu anaongea Kiswahili. Sawa, ya kwa wanasema imegharimu kama milioni 50 hivi kutengeneza, ambayo baadhi ya watu wanalalamika hiyo milioni 50 mbona hela nyingi sana ingetumika kufanya hichi na hichi.
Kwa nini mtengeneze roboti na kati kuna watu wana shida labda ya madawati, kuna shida ya maji? Kwa nini mtengeneze roboti? Ikumbuke kwamba hii ni nchi na kuna wizara nyingi sana katika hii nchi. Kila wizara ina play part yake. Kwa hiyo wizara ya habari haiwezi kuacha kufanya kazi yake kwa sababu wizara ya maji imeshindwa kupeleka maji mkoani huko, au wizara ya elimu imeshindwa kupeleka madawati mashuleni. Sawa. Kwa hiyo ni yani tunakuwa tunahukumu vibaya, tunakuwa na hukumu vibaya. Kwa hiyo haitakiwi kwa hivyo. Wizara inafanya kazi yake, kila wizara ina kazi yake.
Ya mkurugenzi wa mifumo ya TEHAMA ya Wizara ya Habari alisema kwamba wana matarajio ya kutengeneza maroboti mengi na mengi na mengi ambayo yatakuwa yanafanya yanatimiza purpose tofauti au yana malengo tofauti tofauti kama kufundisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni safari tu ambayo imeanza na tusiwakatishe tamaa.
Wengi sana wamemdisi, watu wengi sana wamemsema vibaya kutokana na muundo wake. Ni kweli muundo wake mbovu, jinsi alivyotengenezwa havutii. Jinsi alivyotengenezwa havutii, yani hayupo kama, yani hafanani tuseme na maroboti yale ambayo tushazoea kuyaona huko kwa wenzetu, labda tuseme hivyo, lakini hatutakiwi sana kujifananisha pia, kwa sababu sisi tupo nyuma kwenye vitu vingi sana, sio tu kwenye maroboti. Hata watu ambao wanaponda au ambao tunaponda tuko nyuma pia, hata kwenye vitu vyetu vyenyewe tunavyovifanya, sio kwenye kazi zetu wenyewe tuko nyuma. Yani kama wewe ni mtu ambaye ni fundi wa magari unamponda yule robot, hata wewe mwenyewe kwenye kazi yako ya fundi wa magari uko nyuma. Kwa hiyo tuko nyuma kwenye vitu vingi, vitu vingi vingi vingi. Sawa, wengine wana wasiwasi kuhusu ajira kwamba sisi hatuna utayari, Tanzania hatuna utayari wa kuwa na vitu kama haya maroboti kutokana na hali ya ajira. Kwanza kwa sasa hivi tu hali ya ajira ni ndogo, kwa sababu ukiweka na haya zitakuwa, ukiweka na hayo maroboti itakuwa tena ndo balaa. Ni kwanza tu mimi naona kama tuna safari ndefu kwanza kufika level ya kufanya kila kazi ambayo inafanya mwanadamu iwe replaced na automation au maroboti. Tuna safari ndefu sana mpaka tufike huko, na kama hivi ndo tumeanza, kama huyo EUNICE ndo mwanzo, basi safari kweli ni ndefu ndefu ndefu, kwa mpaka tunafika level ya ku replace watu na mashine au na maroboti au na automation. Ni wazi kazi nyingi zitakuwa zimeongezeka, mazingira yatakuwa yamebadilika, vitu vingi vitakuwa vipo, na isitoshe hayo maroboti hizo automation zitabidi zitengenezwe. Kwa hiyo watu wataingia kwenye kuzitengeneza, watu wa programming, watu wa masuala ya kutengeneza hayo ule mwili na nini na vitu kama hivyo, watu wa kufanya repairing, si ndio, watu wa kuyasimamia. Kwa kuna kazi zingine zitaongezeka. Kwa vitu vinavyokuja vipya vya kutusaidia ndio vinachukua kazi, lakini vinaleta pia kazi nyingine mpya. Ina maana inabadilisha mazingira mazima. Watu zamani walikuwa wanafanya kazi za kilimo kwa majembe na nini, zilivyokuja trekta ndio kuna watu wengi walikosa kazi za kulima, labda za kupalilia nini, lakini kazi zinatokea zingine za kutengeneza hayo matrekta, za kufanya repairing hayo matrekta, kuendesha hayo matrekta. Kwa kuna vikazi vingine vinajitokeza tokeza hapo ambavyo vinafidia fidia hilo gap ambalo litakuwepo. Na hata kama gap la ajira, ukosekanaji wa ajira litakuwepo, halitokuwa la kutisha kusema kwamba watu Yani la kutisha kiivo, hapana, hapana. Yani ni kwamba vitu vinabadilika, maisha pia yanabadilika, mazingira yanapobadilika. Lakini pia ikumbukwe bajeti inasomwa. Kwa hiyo sijui maana kuna mambo mengi kwenye mambo ya siasa, huenda wamefanya hivyo ili watu waanze kumwongelea roboti na masuala ya bajeti na nini na nini, watu wasifocus sana. Huenda ikawa na hiyo ni sababu, sababu uuni mwingi nao siku hizi, kiki kiki zimekuwa nyingi sana yani. Kwa vitu kama hivyo pia lazima tuviteke, tuvifikirie. Kwa hiyo ndio hivyo, hizo ndio baadhi ya comment za watu.